Na masuala ya afya ambayo kata yetu ilikuwa nimekuta ina kituo nini, ina zahanati moja ambayo ilijengwa na enzi hizo na TASAF. Kata yetu ina ulinzi shirikishi, kituo cha polisi bado hakijafanikiwa kukimaliza, lakini ulinzi shirikishi wapo wanalinda vizuri, na mimi kwa jitihada zangu nimewasaidia kuwapatia tochi, nimewasaidia kuwapa sare, nimewasaidia kuwapa mpaka na filimbi. Ulinzi oye! Lakini pia kwa jitihada zangu nilifanya fundraising, tukapata pesa, tukaanza kuweka msingi wa kituo cha polisi pale opposite na shule ya sekondari Bonyokwa. Niseme kwamba mheshimiwa mbunge alinisapoti, alitoa shilingi milioni 10. Mmenielewa ndugu zangu, alitoa milioni 10, baadaye halmashauri ikatoa milioni 40. Ikaenda halmashauri kwenye bajeti ya mwaka huu imetoa milioni 70, lakini nilimfuata mstahiki pamoja na mkurugenzi nikamwambia, kwa sababu tulikuwa tumepanga kwamba kila kaya itoe shilingi 10,000. Nikamwambia mkurugenzi, jiji letu lina pesa nyingi, kwa nini tuonee wananchi wangu watoe shilingi elfu kumi kumi? Kwenye kikao cha bajeti cha halmashauri mkurugenzi akapitisha kwamba kile kituo kinajengwa na halmashauri, kwa hiyo haruhusiwi mwananchi yoyote kuchangia chochote kwenye ule ujenzi. CCM oye! Nani kama Mama Samia? Nani kama Bona? Kwa hiyo ujenzi wa kituo cha polisi ukipita pale mnaona unaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba niwaahidi tu, kuna swala lingine, swala la soko. Mwaka 2020 niliahidi kwamba tungepata hilo eneo hapo kujenga soko, lakini nikapambana halmashauri, pesa za kulipa fidia zikawa zipo, lakini kwa bahati mbaya wenye lile eneo wakawa wamesitisha tena kuliuza. Lakini juzi kati tulifanya ziara na mkurugenzi mstahiki meya pamoja na DC, wamelichukua na tayari maongezi yameshaanza kufanyika. Kwa hiyo mtakaponichagua, nawaahidi kwamba swala la soko litakuwa kipaumbele cha kwanza. CCM oye!